Jinsi ya kuweka, tuseme kufanya uwezekaji katika ufalme wa Mungu. Hii ni muhimu sana. Sijui kwa kiasi gani unatolea maisha yako kwa kutafuta ufalme wa mbinguni, lakini Yesu Kristo ndio anasema kwamba tusiwe wasiwasi, kwa sababu ufalme wa Mungu upo na analeta yeye mwenyewe. Na sisi tukishika neno lake, bila shaka sisi tunaona kwamba kama tunampenda Mungu na sisi tunataka kumtafuta na tunakukaa naye, sisi tunajisubutu, tunasonga mbele. Sisi kweli sisi tunapambana. Kuna mambo mengi ambayo yanatuzuia sisi kumtafuta Kristo. Kuna vishawishi vingi ambavyo ndio watu wanatafuta maisha haya, wanatafuta mambo mengi, wanatafuta hela, wanajitahidi kila siku, sijui kufanya kazi kwa kununua iPhone, kwa kununua simu vijana au sijui nini. Lakini sisi ndio mpaka tunasahau kwamba sisi tumealikwa pia kutafuta Kristo, kwa sababu Kristo ni kweli kimbilio letu. Ni Kristo ambaye anaweza kuwa katikati ya maisha yetu au mbele yetu na kuongoza sisi sote. Hii ni muhimu sana. Bila hayo yote sisi tunafeli, tunasikia huzuni, tunakaa na moyo kama tupu, hamna chochote, kwa sababu ni muhimu sana kuimarisha imani na kukomaa katika imani ya Kikristo. Kwa hiyo imani ya kitoto bila shaka sisi tunafeli, lakini kukomaa katika imani ni kweli kukubali kwamba mimi ni mfuasi wa Kristo na daima lazima nimtafute. Ninapoamka asubuhi ninaanza tayari kumsifu. Ninapoamka asubuhi ninaanza tayari kumwabudu. Na kila saa na kila muda sisi usifanye chochote bila Mungu. Hata maisha yetu ya kawaida ya kikazi, hayo yote ni muhimu sana. Katika mahusiano yetu ni muhimu sana kukumbuka Kristo ambaye anakubali wazuri na wabaya, ambaye anakubali pale msalabani na anakufa kwa ajili ya wote bila kudai chochote. Hii ni upendo kubwa sana, upendo kubwa sana ambayo kweli sisi tumealikwa kweli kila siku kuimarisha au kuboresha zaidi na zaidi. Mifano hizi pia inasema kwamba ni kama ufalme wa Mungu ni kama inasitawi, unasitawi pole pole na zaidi na zaidi, nikikaribia na Kristo, nikiwa zaidi na zaidi pamoja naye, zaidi na zaidi ninaanza kuona wazi utume wangu, ufalme wa Mungu, upendo wa Mungu, na hayo yote inakuwa wazi. Ni kama sasa nilikuwa kipofu na sasa mimi ninaangalia vizuri sana kwamba mimi kama wafuasi wa Kristo nikichukua msalaba wake ninatimiza mapenzi ya Baba yetu. Na hii ni muhimu sana kuona kwamba hii ni mwaliko kwa ajili ya sisi sote. Kwa hiyo kutafuta kitu na yale yaliyo juu, ufalme wa Mungu, kutafuta Kristo na kutafuta Kristo, na Kristo anatuzidishia, na Kristo tukimtafuta Kristo kwanza, Kristo ndiyo anaangalia mahitaji yetu, sio jinsi tunavyofikiri, sio jinsi tunavyo, I don't know, sijui jinsi tunavyoteseka, jinsi tunavyokosa, sijui kila siku, lakini kadiri yake anajua tunachohitaji, na bila shaka anajalia tukikaa pamoja naye, tukionja kweli, kisisitiza kutetea, tuseme ile imani na upendo wake ndani yetu. Tuketi tusikilize nia za misa.